Mtazamaji, tupo zoni namba 4 hapa tumefika wakati huu, na hii zoni kama unavyoona huku ni masuala ya mankuli, masuala ya msosi kidogo, mambo yake Joseph Isangura haya, masuala ya kula kula. Maelezo ya zoni namba 4 hapa kwa ufupi kidogo.
Zoni namba 4 ni zoni ambayo imetengenezwa mahususi, hata miundombinu yake ukiangalia, kwa ajili ya huduma za chakula. Kwa maana hapa sokoni tunapokea idadi kubwa sana ya watu kwa siku, na hiyo idadi kubwa, wapo ambao wanakuja kufanya, yani kazi zao ziko hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini wapo ambao ni wapita njia pia, lakini wapo ambao wanakuja kubarizi, kuja kuangalia mandhari ya bahari na kujifunza vitu mbalimbali hapa sokoni. Kwa hiyo hili eneo ni kwa ajili ya kutoa huduma za chakula. Kwa hiyo ukifika hapa utakutana na mama ntilie, lakini pia utakutana na baba ntilie. Bidhaa ambazo au vyakula ambavyo vinapatikana hapa of course ni vyakula ambavyo vinatokana na samaki. Ukifika hapo utakutana na michemsho ya samaki, supu za samaki, lakini pia supu kama vile za pweza zinapatikana hapa. Lakini mikaango pia samaki, samaki wa kukaanga unapata ugali, samaki wa kukaanga unapata wali, samaki wa kukaanga, pilau, biriani, vyakula vyote ambavyo unavifahamu wewe vinapatikana katika jamii yetu ya Kitanzania, mazingira ya kawaida vinapatikana hapa. Na lengo ni kusogeza karibu huduma ya chakula kwa wananchi ambao wanakuja kujitafutia kipato hapa, wasipate shida. Wasipate shida kabisa kwenda kutoka nje, kwa sababu kama nilivyoeleza, mtu anakuja hapa kuanzia alfajiri asubuhi. Kwa hiyo unakuta breakfast anapatia hapa, lunch anapatia hapa, na sometimes mpaka dinner anapata hapa. Kwa hiyo hii zone hususan kabisa ni kwa ajili ya kutoa huduma ya chakula kwa wafanyabiashara ambao wako hapa, lakini pia hata kwa wageni na wapita njia ambao wanapita katika maeneo haya ya feri.
Gharama yake sio kubwa sana ya chakula.
Gharama ya chakula ni gharama rafiki sana, rafiki sana.
Sawa, tunashukuru kwa hii zoni namba 4. Umesema zipo zoni ngapi?
Zipo zoni 8.
Mtazamaji, zimebakia zoni 4 za kumaliza. Kwa hiyo tutapata huko kwingine, tutaenda kupata kidogo kidogo, kwa kuwa samaki tushaanza kuwaona, msosi tushaanza kuona, basi twende tukapate dondoo zingine za zoni zilizobaki.